E bwana, kwenye upande wa Bongo Flava tumepokea ugeni wa msanii wa kike kutokea kwenye record label ya Chief Luti Music. By the way, hii ni record label ambayo inasimamiwa na bilionea kutokea hapa Tanzania na East Africa, the one and only Chief Goodlive. E bana, msanii wa Chief Goodlive ambaye anaitwa Queen, of course unapenda kumuita Chocolate. Umeona jina lake ni Chocolate. Hapa hii Queen ni EP yake ambayo tayari amekwisha itoa, ambayo inaitwa Queen of Bongo Flava. Yaani msanii wa Chief Chocolate amepewa umalikia mapema sana. Yaani mapema sana, na hatutaki kuuliza kwa nini. Labda uongozi wake wa Chief Loot Music umeona kwamba ni wakati sahihi wa msanii wao wa kike kumpatia jina kama hili. Sawa, ni kitu kizuri. Okay, nimejaribu kumfuatilia Chocolate katika hii ni EP, tunaweza kusema hivyo. Ina track list kama 7. Yes. Hapa katika track list namba 1 ngoma inaitwa Assalam. Assalamu, hii assalamu alaikum, hii ni Kiarabu, okay? Lakini hapa track namba 2 katika EP hii ya Queen of Bongo Flava ngoma inaitwa Uongo. Umeona bwana? Ehe. Hii bwana amemix Liza. Yes. Lakini pia hapa track namba 3 inaitwa I Swear. Umeona bwana? Hii nayo bwana imemixiwa na Kachi. Hii kama Kachi B hivi. Yeah. Yeah, huyu ni Gachi B. Of course track namba 4 bwana inaitwa Wapi. Hii bwana amemix Liza, umeona bwana? Yes, lakini pia track nyingine inaitwa Now. Of course Gachi B pia amehusika kumix. Alafu nyingine inaitwa Toto. Hapa sasa ameamua kumshirikisha Dully Sykes, Brother Man, legend wa muziki wa Bongo Flava. Ehe, ngoma inaitwa Tattoo featuring na Dully Sykes. Alafu track ya mwisho inaitwa I Love You, ambapo pia Barnaba amehusika katika joint E ya EP ya msanii wa kike Chocolate. Of course nimejaribu kusikiliza hizi ngoma, nimejaribu kusikiliza kwa umakini mkubwa sana tracking zote katika hii EP ya Queen of Bongo Flava ya kwake Chocolate, msanii mpya wa record label ya Chief Loot Music. That nice. Ni miongoni mwa wasanii ambao wataleta ushindani. Yes, ni miongoni mwa wasanii ambao kwa hichi ambacho amekitoa ni utambulisho, tunaweza kusema hivyo kwamba tumfahamu. Ameweza kutuaminisha kwamba ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanakuja kubato na wasanii wa kike ambao sasa hivi tuko nao katika industry ya muziki wa Bongo Flava. You feel? Umeona bwana? Na huenda hichi kipaji ambacho yuko nacho Chocolate ndo sababu ambayo ikamfanya mkurugenzi na bosi kutokea katika record label ya Chief Loot Music, now I'm talking about Chief Goodlive, kusema kwamba huyu msanii asipofanya vizuri na asipoenda kimataifa basi atagawa mali zake zote kwa maskini. Huenda Chief Goodlive alishajua kwamba kitu gani ambacho anakileta sokoni katika mziki wa Bongo Flava kwa upande wa wasanii wa watoto wa kike. Yeah. Kwa hicho ambacho amekionyesha mapema, Chocolate ni miongoni mwa wasanii ambao wana melody, vocal imetulia. Umeelewa bwana? Wana muonekano. Umeelewa? Lazima uwe na muonekano wa kistar uweze kuwateka mashabiki kwa pande zote. Kuna upande wa mamelody, mavoko, kwenye upande wa muonekano pia wa msanii. Hivi vitu vyote huyu msanii wa Chief Goodlive kutokea pale kwenye record label ya Chief Loot Music anavyo Chocolate. So ni miongoni mwa kazi nzuri sana ambavyo nimependa the way uongozi wa Chief Loot Music umeamua kumuintroduce Chocolate mapema kwa staili ya kuja na EP. Tukiangalia kwa nyuma kwa msanii wao Scorpion, umeona bwana, yeye hakuweza kuja na track kwa staili ya kuachia EP ama album. Yeye alikuja na track, alikuja na ngoma tu kama ngoma. Of course, kwa Pipi Jojo ambaye sasa hivi hayupo, naye alikuja na EP yake. Yes, ambayo imefanya vizuri. So tumpokee Chocolate kwa mikono miwili. Chocolate ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanakuja kuleta ile competition katika mziki wa Bongo Flava miongoni mwa wasanii wa kike ambao tuko nao. Tumepata ugeni mpya ambapo tayari balaa lishaachiwa, uwezo umeanza kuonekana mapema. Na sishangai kwa nini wamekuja na title ya Queen of Bongo Flava katika EP. That nice, kwa sababu uwezo umeonekana. Yeah, ni miongoni mwa habari nzuri ambayo nimeamua kupita nayo kwenye roundup. Umeelewa bwana, msanii huyo wa kike tumpokee kwa sababu ana kitu ndani yake. Umeelewa bwana, kilichobaki ni kuona support kutoka kwa mashabiki na kwa uongozi wake. Ni miongoni mwa sehemu mbili ambazo zinategemewa sana. Okay, mimi naitwa Dimswat Msafi, nyuma ya kamera yupo director Joe X ambaye anahakikisha kwamba kwenye roundup ya Fim Online Dimswat Msafi tunapiga story, tuna shine kama hivi. Comment yako ni muhimu. Umeonaje uwezo wa msanii wa Chief Goodlive kutokea pale kwenye record label ya Chief Loot Music? Hapa tunamzungumzia Chocolate, ingizo jipya kabisa la wasanii wa kike katika industry ya muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Weka comment yako. Until next time. Bye bye.